Yao, kwa sababu kuna mambo hawajafanyiwa na sasa wana interpret ya kwamba Mungu hako pamoja na wao, na tena wako blinded ya kwamba hawaoni mambo Mungu amefanya katika maisha yao. Bwana Yesu asifiwe sana. Nimeambiwa nikwambie uombe ombi, Bwana nifungue macho ili nisiwe nina interpret ya kwamba wakati hujanifanyia yale mambo ninataka ya kwamba huko pamoja nami. Ni kwa sababu Biblia inasema he will never leave us neither forsake us. Hata kama kuna mambo hajafanya, bado Mungu ako pamoja na wewe, bado Mungu amekutendea. Usifungike macho na mwovu shetani, ukose kuona Yesu na ukose kuona Mungu katika maisha yako. Hey, Bwana Yesu asifiwe sana. And so ni signs nyingi zinaonyeshana ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Hata sisi tunaona Mungu ako pamoja na wewe, lakini kuna watu wanalalamika, na amesema pia tusilalamike, kwa sababu kuna watu wanalalamika ya kwamba Mungu hako pamoja na wao, kwa sababu kuna mambo haijafanywa. Kuna watu wanalalamika, wanaona kama Mungu hatembei pamoja na wao, anatembea na wengine. Na wacha nikwambie, kuna watu wanaomba wakimention your name before God, wakisema Bwana ukinipatia afya. Sasa kama yule, hey, my God and my Father, anaomba na majina yenu, kama anaweza kuwa na afya kama nyinyi, ili hali wewe huoni Mungu katika maisha yako, ili hali anaomba akitaja jina ya watu ya kwamba Bwana, kama unaweza nipatia afya. Sasa wewe unalalamika, kuna mambo mingi haijafanywa, kuna mambo mengi inaonyeshana ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe. Haleluya. And so nikichukua tu mwili wako, nikuonyesha ya kwamba Mungu ako pamoja na wewe, ni kwa sababu kuna watu, ukiona Roho Mtakatifu akituelekeza hivi na akitupatia huu ujumbe, ni kwa sababu kuna watu wamengojea Bwana mpaka wakaona kama hako pamoja na wao. Na wacha nikwambie, kama unapumua vile tu Isaac amesema, kuna watu wananunua oxygen. Kama unapumua, hiyo inamaanisha Yesu ako pamoja na wewe. Usione Yesu hau hau kama unapumua. Breathe in, breathe out. Huyo ni Yesu. Kumaanisha ako pamoja na wewe. The fact that you are alive, that is Jesus being with you. Huyo ni Yesu akiwa pamoja na wewe, kwa sababu kuna watu wananunua, kuna watu wanakata roho saa hii. My friend, you are better than them. Wewe inamaanisha Yesu ako pamoja na wewe. Haleluya. Tumesikia na umesikia. Nataka kupatia examples ambazo unajua ya kwamba kuna watu wanaenda hospitali, wanaambiwa tunataka, labda ni wagonjwa, tunataka kukuchinja ama we want to operate on you, na tukikuchinja hautakuwa na uwezo tena wa kuona. Na wewe unasikia na unaambiwa kama hatutatoa huo uvimbe utakufa, na tukitoa utapoteza uwezo wa kuona. So unaona afadhali iende na mimi niendelee kuishi. My friend, mtu kama huyo ukiambiwa hutaweza kuona tena, kwa sababu hiyo ni njia Mungu wakati mwingine anatumia kwa wale ambao wanalalamika kukuonyesha nilikuwa pamoja na wewe. Saa hiyo ikipotea, ndiposa unaanza kufunguka macho na unaanza kuona kabisa Mungu amekuwa pamoja nami muda huu wote. Pigia Bwana makofi. My friend, Mungu ako pamoja na wewe. The fact that you have eyes, it means God is with you. Haleluya. Kuna wengine wanaambiwa utapoteza ability to hear, ya kwamba hutasikia tena. Hata nikihubiri hivi, labda tutafute mtu wa kuinterpret. Yaani ndege wa angani wakiimba husikii, husikii gari nyuma yako, there is nothing that you can hear, my friend. Wakati huo ndio unafunguka macho na unajua ya kwamba Mungu amekuwa pamoja nami muda huu wote. I'm telling you, ukiwa hapo tu you cannot hear and you used to hear. That is the time you acknowledge the presence of God in your life. Wakati huo ndio unajua God, kumbe Mungu umekuwa nami muda huu wote na nimeishi kulalamika. Hallelujah. The fact that you have ears, that means God is with you. Hiyo masikio unaona inamaanisha ya kwamba Yesu ako pamoja na wewe. Oh my God and my Father. Wengine wanaambiwa hautaweza kutembea tena, na tumeona. Wakati utaambiwa huwezi kutembea tena, utakuwa ukiwekwa kwa wheelchair. Unanyamaza, unauliza, kumbe Mungu nimeishi nikilalamika ya kwamba huko pamoja nami. Wakati huo ndio unaelewa ya kwamba alikuwa pamoja na wewe. Anakufungua macho na njia hiyo. Ninakuona kulalamika. Usilalamikie Mungu kwa sababu Patia rent every time. Yaani na unaona kama Mungu hako pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Siku ile utalala njaa na una complain ya kwamba Mungu hako pamoja na wewe, ili hali unakula every day, utakumbuka na kweli Mungu ulikuwa pamoja nami, kwa sababu vile inakaa ukilala njaa, hey, bila nguo unakosa kwenda mahali kwa sababu huwezi nunua nguo ya kwenda hapo.
Amen. Amen.
Ndiposa my friend, utajua kama nguo zitaondolewa,